Njama ya ulaghai wa simu za rununu. Mwanamume huyo anayejulikana kwa jina Kiprop pekee alikamatwa huko Juja na awali alifanya kazi kwenye kampuni moja ya mawasiliano ya rununu. Kiprop alipatikana na deta ya wapiga kura 61,167 wa kaunti moja kutoka magharibi ya nchi inayodaiwa kudukua kutoka kwa mtandao wa tume ya IEBC.
Safaricom kulijiri baada yake kumlaghai mhudumu wa duka la M-Pesa kiasi ambacho hakijabainishwa cha pesa. Kwa mujibu wa maafisa wa idara ya upelelezi, kabla ya kukamatwa, mwanamume huyo alidai kuwa mteja na kumpigia simu mhudumu huyo na kumhadaa. Pesa hizo zilitumwa kwa nambari ya simu ambayo kadi yake ilikuwa miongoni mwa zile zilizomilikiwa na mshukiwa huyo kiharamu kabla ya kuhamishwa hadi kwenye akaunti ya benki ya Cooperative. Maafisa wa upelelezi walipata mamia ya kadi za simu za kampuni ya Safaricom, Airtel na Telkom. Awali mshukiwa alidukua mtandao wa tume ya uchaguzi humu nchini na kupata data ya wapiga kura 61,617 kutoka kaunti moja ya magharibi ya nchi. Data hiyo ni pamoja na majina ya wapiga kura, nambari zao za vitambulisho na tarehe za kuzaliwa. Kwa kutumia data hiyo, mshukiwa alihadaa wateja maelfu ya pesa. Awali mwanaume huyo wa umri wa miaka 21 alidaiwa kuwa mfanyikazi wa kampuni moja ya mawasiliano ya rununu. Washirika wake walikwepa mtego wa polisi. Caroline Kamau nikiripotia Dira ya Magwiji.